Hilo kwamba tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. La pili, mimi nasimama hapa kama ni mzee wa sehemu hii, kwa hivyo munielewe kwamba mimi ni mzee wa sehemu hii ambayo nayajua kidogo, ambayo nyie hamuyajui. Kwa maana hivyo nitatoa hadithi ya dafu, maana tumeitwa hapa tunasoma madua hapa mpaka tumeona zikiri imepita hapa, kwa sababu Uislamu umekuja huku kwa zikiri tunaoiona hii hapa, tunaona anatajwa Mwenyezi Mungu hapa, mawalii walikuwa kazi hiyo. Sasa nitaendelea kwamba Zanzibar wana kawaida mwezi wa Ramadhani wanazidisha ibada, kama tunavyokumbuka mwezi wa Ramadhani wanakumbusha, wanawakumbuka mashehe walipigana jihadi namna kuileta taalimu Unguja, wanawakumbuka wote, na sisi tunasikia Zanzibar kazi yake ndio hiyo, wanakumbusha kwamba mashehe wamepigana jihadi kaza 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 kaza. Lakini leo hapa sitopita huko mimi, isipokuwa nitapita kwamba nawakumbuka wale waasisi walio ambao waliolima sehemu hii tuliyokuwa nayo. Kama mnavyojua kwamba kuna kitu ambapo kimetokea hapa, kitajitokeza baadaye, mtaambiwa kwa nini tumefanya nini dua hili. Wazee waliolima hapa wote wameshafariki, halafu wameacha mali zao, wamelisiwa au waliolisi wamefariki, wamelisiwa na hao waliolisi wamefariki, umekwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mwisho ya tano sasa kafariki, imefariki kawacha watoto, kawacha watoto, ndio sehemu hii hapa hii. Kwa hivyo kitu alichokifanya ya watoto, yuko Pasi Abdullah atazungumza, lakini ni mfano mwema zaidi tujue kwamba sehemu hii ya watu wa asili. Mimi naozungumza hapa na miaka 92, mkikubali msikubali ni hivyo, na 62 hapa naloyajua mimi, nyinyi hamuyajui. Na swala ziko swala tano, kuna asubuhi, adhuhuri, laasiri, magharibi, isha. Sasa katika hizo swala tano, mimi naosimama hapa niko katika isha, niko katika isha mimi nafahamu. Na isha kaida yake ukiswali unalala. Sasa ukilala hujui kama utakufa katika usingizi au vipi. Mliobakia mko katika dhuhuri, mnafahamu, katika alasiri wapo hapa, katika asubuhi ndo hao huko walio huko au katika asubuhi hapa. Kwa hivyo tukumbuke kwamba ulimwengu huu tumekuja sisi na tutaondoka, na tumekuja kwa mpangilio maalum, katuumba mpangilio maalum, kawachagua wajumbe Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza kukaa katika nchi hii. Si kazi yangu watakuja kusema mashehe hapa, ile isipokuwa na chokoza chokoza tu.
Sasa katika wazee hao tunawakumbuka hapa, inabidi tusome dua kuatilia Fatiha kama tulivyofanya hapa, na tumeomba dua hapa, Mwenyezi Mungu atupe salama na amani, na amani itawale. Ndio asili tukakaa hapa. Kwa hivyo jambo kubwa zaidi kwamba wazee walikuwa hapa, naweza kuwataja nusu tu hapa hapo mbele hapo. Sasa hivi watu wanaita Kilwa Road hapo, lakini pale Pamanga pale kule mbele kule shamba ya wazungu Mjerumani kule, lakini Mjerumani kaja hapa akawakuta watu washakuwepo, akawepo Manga pale. Walipokuja ndugu zetu wa Kilwa wakawa wanachoma samaki wanapeleka Dar es Salaam, wamefikia ufukoni kule. Walipokuwa wengi wao wakaitwa Kilwa Road, imeitwa Kilwa Road, lakini kule kwa Manga kulikuwa mwenyewe Manga. Tukivuka tukija hapo hapo kuna mzee Wiza, kumuona mimi na miaka 92 sikumuona huyo, kazaa imekufa, kazaa imekufa. Sasa hivi mali aliyokuwa nayo vinying'inya ndio alivyokuwa navyo. Ukitoka hapo kuna mzee Yusufu Makungu kaondoka, hayupo, na wao walisini wa mwisho mwisho. Tukija hapa hapa ndio panzee Halafu, hapa panzee Halafu, hapa mzee Halafu huyo kawazaa watoto kaza kaza kaza, vinying'inya vyake ndio vipo leo. Tukenda mbele hapo hapo tutakuta kwamba kuna mzee Hija wa asili yao ya Tumbuju hao. Tukenda mbele kule kuna mzee mmoja akiitwa Sheikh Sadala bin Hasani alikuwa hapo. Tukenda mbele kina mzee nani kina nani mpaka mwisho kule mpaka Kigomani kule alikuweko mtu vile kule Kigomani kule. Hao ndio tulikuwa majirani hao. Sasa nikisema mzee Sadala, yeye mvuvi wa Madema, anakwenda zake Nyororo akirudi, anakwenda Nyororo akirudi. Kule Nyororo wamekuja Watumbatu wakapiga mdadi kule Nyororo, mzuri sana mdadi kule, na mzee Sadala yupo kule. Alipokuja huku akautaka kwa mashehe walikuwa mdadi uje huku. Basi Mungu mwenyewe anapotaka khiari yake, katika shehe wa Kitumbatu akiitwa Sheikh Hamis bin Haji, yeye ndio kuja hapa akausimamisha mdatu pale, na mjukuu wake Sheikh Hamisi yupo hapa, lakini hayo hayajui Sheikh Shahari huyo hapo. Ndio maana mdadi ukatawala hapa. Sheikh ndio Sheikh Shahari huyo. Ndio nikasema Uislamu umeletwa na zikiri, nafahamu. Kwa maana hiyo hao ndio wazee walikuwa hapa waliimarisha nchi hii, lakini Mwenyezi Mungu katupenda sisi hapa watu wa Tumbuju hapa, unafahamu. Au wazee hao ndio wako kibla, wako pwani hapa, wengine wako juu huko. Mwenyezi Mungu kaipamba bahari yetu iko mzuri, tunavua tunakula, alhamdulillahi rabbil alamin, mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu kajalia sasa hivi, Mwenyezi Mungu mwenyewe kawaumba viumbe vyake ndio sisi, na anawapa riziki, ni riziki iko mikononi mwa Mungu, na katuwekea kiwanda Mwenyezi Mungu bahari. Sasa ukalipuka kwamba Wavuvi wa sasa hivi watu wa dagaa mevua huko, wameangukia Mafia. Kwa bahati nzuri na hapa petu wapo waja kutafuta riziki ya Mwenyezi Mungu, na wenyeji wananufaika, alhamdulillah. Namna mnavyoona sasa hivi hapa, wengine mnaona tara tu moja kwa moja hapa tunanufaika. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, si ya mtu mwingine. Wanatafuta riziki na riziki anayo Mungu. Nendeni huko mkapate riziki, na huku sisi tunanemeka tunawa papo, lakini papo hapo wanakuja wengi tena, kila mtu akitoka kwa anakwenda Tumbuju, wengine umekwenda kwa kheri, sasa imetokea sasa wengine tena wanakuja tena na vitendo vyao, tunavijua wenyewe tunavyofanya, mnafahamu sana. Ndio panapo watu wengi lazima iwe hivyo, mnafahamu sana. Kwa hivyo tumeomba dua hili, sisi tu wavuvi, sisi riziki yetu kwa baharini, Mwenyezi Mungu atuzidishie riziki kupata na sisi tupate. Ukiatia katika gilasi kushaharibu, mnafahamu, laza hakuna tena kutanganya kitu kingine. Kwa hivyo sasa hilo dafu nimependa. Tumekaa hapa sasa, tuko katika dafu tunakunywa maji, alhamdulillah, ladha yake ipo. Huo ndio ufahamisho wangu nimesimama mimi kutoa historia tu kwa mashehe na wazee na wengine hata hawa vinyingine vilivyoulisia hawajui, hawajui tena hawajui. Mimi na miaka 92 kanipita kakaangu tu mzee Shauri bin Khatibu yule kanipita kakaangu, halafu kakaangu kanizidi kwa umri, halafu tena nini mtoto wa babangu mkubwa, basi mimi siwezi kusema neno mbele yake, lakini yeye yuko mbali kule, haoni, yuko mbele kule. Kwa hivyo hiyo ndio habari, na mimi ndio ninavijua vitimbi kwa hapa wote, hakuna mwenye kujua vitimbi vya hapa kama si mimi. Hiyo ndio habari nakupeni. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin, karibuni sana, tumefurahi sana na hayo tulikuitieni sana hapa, mtapata habari sasa hivi.